Sawa, tuzungumzie tizi la klabu ya soka ya Simba. Uko vipi? Uko vizuri sana pia. Basi hizi ni zile habari za michezo ambazo mara nyingi umekuwa ukizisubiri sana kupitia HTM News, na tukueleze kabisa, tulikwambia siku juzi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kusafiri na kwenda katika jiji la Arusha kule Karatu, na huo uwanja kama ambavyo unaotazama mazingira tulishayaandaa kabla, lakini na hizi picha tumezinasa wakati tukiwa hapa kwenye hii kambi ya klabu ya soka ya Simba, yani kwa mbali tumechukua hizi picha na kama ambavyo unazishuhudia hapa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakipasha misuli na Didier Gomes da Rosa kama ambavyo unaangalia mikono yake ikitoa ishara kuwaambia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, jamani, TP Mazembe hao ni mabingwa mara kadhaa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Lakini klabu ya soka ya Simba tunafahamu namna ambavyo inapambania ama inafanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba inafika mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu utakaoanza hivi karibuni wa 21 22, na maelezo hapo yanajieleza zaidi. Hizi ni picha tu ambazo tumezinasa, baadhi ya wachezaji wakiwa hapo wakipiga jeramba kweli kweli. Hii inadhihirisha kwamba wako tayari kwa ajili ya kuvaana ama kukipiga kabisa katika mchezo wao muhimu hapo wa kirafiki kunako Simba Day, ambapo Simba Day bwana, bado siku chache. Najua sasa hivi utakuwa unazihesabu mwana Simba, wakati huu pia jezi zao zikifanya vizuri dukani baada ya tu siku kadhaa tangu zitangazwe kutoka. Uzi huo pia umekuwa ukichukuliwa kwa nguvu kubwa sana na mashabiki wa klabu hiyo. Sasa hizo ni picha tu zinaonyesha maeneo ya uwanja wakifanya pia kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi kwa maandalizi hayo. Pia hapo mwalimu anatafuta pumzi, lakini pia utimamu wa mwili kwamba mwili lazima uwe hivi na hivi. Kambi yao kule Morocco basi ilikuwa tu ni kwenda kutuonesha namna ambavyo wanaweza kunyanyua vyuma, kujiweka sawa pia viungo zaidi, lakini sasa hivi hapa ni utimamu kutokana pia na mazingira ya uwanja. Sawa bwana. Kwa hivyo klabu ya soka Simba walichagua kwenda jijini Arusha ama Karatu kama ambavyo wanaangalia hapa, kutokana pia na mazingira baridi baridi. Unajua sasa hivi pia naelekea majira ya joto eh. Umeelewa vizuri, hapo ni mwezi wa 9 wa 10 tayari joto linaanza rasmi kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo klabu ya soka ya Simba wanafanya hayo mazoezi hayo kabisa. Yani mwalimu amekuwa na programu mbili kwa siku, kwa maana kwamba asubuhi na mchana. Sasa asubuhi umekuwa pia na programu za kipekee za mazoezi kama ambavyo umeangalia hizo picha. Mwalimu pia ana hakikisha basi wanakimbia kimbia vizuri, kwa sababu hapa Karatu kama ambavyo unatazama kuna maeneo mengi sana ya wazi manake hakuna ufinyu kijiografia. Basi barabara zile zipo kwa ajili ya kukimbia wachezaji, ile mikimbio isiwaletee bukdha yoyote, na kama ambavyo wanaangalia, lakini baadaye pia katika uwanja na kunyosha misuli. Lakini jioni tumeona pia mwalimu akiwapa mazoezi mengine pia mepesi ya kunyosha viungo, lakini hii inawasaidia sana kuondoa uchovu ambao waliupata takribani wiki moja hivi iliyopita mara baada ya kumaliza kambi kule nchini Morocco. Sawa, kwa hivyo Didier Gomes da Rosa kutokana na programu ambazo wanapangiwa na afisa mtendaji mkuu pamoja na viongozi wengine, basi wenyewe wanatoa maelekezo, lakini viongozi wanatimiza maelekezo hayo ya namna pia kuzingatia kambi kama ambavyo wanaangalia hapo klabu ya soka ya Simba ikipasha pasha misuli hapa. Lakini hizi ni picha tu, endelea kuziona hapa, uangalie mazingira rasmi yalivyo kuhusiana na eneo hilo la kupashia. Mazingira yote yako hapo na baadhi ya wachezaji ambao wote unawakubali wako hapo, yani kuanzia washambuliaji, viungo, magolikipa pamoja na mabeki. Umeelewa vizuri eh? Yes.